Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha One Point, ni wale wale RG Video Production kutoka maeneo ya Likoma na Agrey pande za Kariakoo. Na leo tupo maeneo ya Buza, wanaita mziki mnene. Moja kwa moja nipo na wasanii ambao ndo ni chipukizi lakini wanafanya vitu vikubwa. Tunaona YouTube, Instagram huko wana trend, wanapambana, wanajaribu kufight ili kazi ziende na kazi zizidi kupendeza. Ndio wangu huku nipo na Tura na huyu mwingine nipo na Wangende. Tuanze na Tura hapa then tuje na Wangende. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Issue vipi babu?
Mungu anasaidia kaka.
Tunapambana.
Ya, alhamdulillah.
Tunaona mziki wenu una trend lakini bado ni underground, mnapambana, yani mnapambana kiasi kwa.
Sisi ni wasanii wadogo kweli, lakini tuna vitu vikubwa ambavyo tumedhamiria kuonesha kwa Tanzania kama sisi tunaweza. Unajua kuna watu hawana fursa lakini wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo sisi ndio ilivyo kwetu, ndio maana unaona wasanii wadogo lakini tunafanya vitu vikubwa ambavyo watu wanapenda. Kwa hiyo siri ya mafanikio yetu sisi kujituma, pambana cha kwanza.
Na kipi kikubwa ambacho umetuletea katika mwaka huu wa 2020?
Tumetoa video yetu mpya, iko YouTube, iko kila blog, yani mtu akitafuta ataiona hivyo yani. Yep.
Mdau hapa mwingine ajitambulishe na then atupige mbili tatu. Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje bro?
Ndio, ndio.
Fresh.
Na umetulia pande za Yombo kumejitega.
Yeah.
Naona hapa mnafanya na biashara zingine na nini na nini, na inaonyesha yani kwamba kwa sasa hivi nyie mwaka huu umekuja kivingine zaidi.
Kwa kila ni binadamu ni vizuri kufanya biashara, sio kaa tu kutegemea mziki tu peke yake.
Sawa. Na kitu ni kile kile ambacho kama bwana mkubwa hapa amekizungumzia.
Ndio.
Kinaitwa, tunaweza tukapata ladha kabla ya kuendelea mbele huko.
Hivyo yani. Yeah, unaweza kupata raha.
Basi tupatie, tuanze huko au sio?
Yeah.
Tuanze kwa Tura.
Kanasa kwa ulimbo, kwa chinga mpolipoli dodo, shindu chibindo, akiniona ulimbogo.
Fresh sana kibao, tunaona kimetulia sana kwa wale wadau wenu ambao wanawaona sasa hivi wanajua hizi ladha ni za kipekee. Unazungumziaje sasa ngoma yenu?
Waendelee kuisapoti kazi yetu sababu ngoma ndo kwanza mbichi.
Tunamshukuru Mungu pia hiyo. Lakini kazi ndizo zipo nyingi sana. Neno watarajia ni kitu kizuri tu kinachokuja. Mashabiki anaweza tu wakaingia kwenye Instagram yangu mimi kwa jina Wangende. Pia akitaka kwa mfano kwa msanii akitaka kufanya kazi, anaweza pia akaingia katika Instagram yangu pale kuna booking pale, atakutana nazo, atachikiana na huyo mtu atakutana naye, anaweza kufanya kazi na. Lakini
Tura vipi, bado wewe akaunti yako hatujaisikia babu?
Kwa mimi mtu akitaka kunipata kwenye channel yangu au kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia I am Tula Instagram, na Facebook natumia Tula TZ. Pale atanipata bila mashaka yoyote, atakutana na mimi.
Yo, au ndo wadau wetu kutoka pande za Yombo, nikiwa namaanisha Itura pamoja na Wangende. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika akaunti yetu ili uweze kujipatia mastori mengi zaidi na zaidi. Usisahau kuongeza support kwao ili uweze kukuletea ladha nzuri.
Kanasa kwa ulimbo, kwa chinga mpolipoli dodo.